Na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wanataka kubuniwa mbinu za kuvuna maji ya mvua ambayo inazidi kushuhudiwa sehemu mbalimbali kaunti hiyo, wakisema hatua hiyo huenda ikasaidia pakubwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kupanda kwa gharama ya maisha sawia na kukabiliana na mzozo kati ya binadamu na wanyamapori. Huyu hapa Gloria Musimbi na ripoti hiyo.
Ikiwa ni msimu wa mvua kubwa, wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wameomba kubuniwa mbinu za kuvuna maji ya mvua kwa matumizi ya baadaye ili waweze kukabiliana na uhaba wa maji katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na Esther Mwatibo, wenyeji wa kaunti hiyo wanasema kuvunwa kwa maji ya mvua kutasaidia kuendeleza kilimo, hivyo kufidia dhiki nyingi wanazopitia kujikimu maisha.
Huu msimu ni msimu wa mvua, angawa tuweze kupata visima vya kuweza kutusaidia kuhifadhi hayo maji na itusaidie kulima kwa kulima, na hata jangwa likitokea mafuriko ikiwa huko, lakini hapa kwetu kuwa hakuna mafuriko kwa sababu kuna visima vinazuia maji, na hiyo maji itatufaa katika mradi wa kulima kama huu, na njaa itakuwa iko nafuu.
Kero la wanyamapori wamehoji kuwa limelemaza kilimo cha viwango vya chini, kwani athari za kiangazi zimepelekea wanyamapori kama vile ndovu kuhepa mbugani Tsavo na kuvamia makazi ya wakazi eneo hilo wakisaka lishe na maji. Gibran Mwasi, mwathiriwa wa mzozo huo, ametaka mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali kuingilia kati na kuleta suluhu la kudumu haswa katika msimu huu wa mvua.
Kila saa mara kwa mara ndovu zinatoka National Park kwa sababu ukame pia umeaffect mashamba yao pale, imeaffect hali yao ya chakula pale, zinakuja hapa, zinakuja kutuharibia mimea kabisa. Hata juzi hii tangi vile unaweza kuona hapa, ndovu ilikuja ikapitia pale ikakuta kwamba inatafuta maji ya kukunywa, ikakuta tu maji pekee iko hapa kwa tangi, ilipasua tangi ya over 3000 liters of water, maji yakamwagika yote.
Kwa sasa kaunti hiyo ni miongoni mwa kaunti kama vile Kajiado na Makueni ambazo zimeratibiwa kunufaika na mpango wa Twende Towards Ending Drought Emergencies unaofadhiliwa na mradi wa Green Climate Fund. Mradi huo utafanikishwa na Mamlaka ya Kitaifa ya Kudhibiti Ukame NDMA. Mshirikishi wa NDMA kaunti hizo Gabriel Mbogo alieleza malengo ya mpango huo huku akitoa changamoto kwa jamii kusaka njia mbadala ya kutangamana na wanyamapori na kuleta mzozo baina yao.
Tumeona kwamba hawa wanyamapori hakuna pahali popote wanaenda. Tumewawekea fence, electric fence, lakini siku hizi wamejifundisha hata kuitupia miti na kuharibu na wakatoka nje. So ni juu yetu kuangalia ni mimea gani ambayo tunaweza panda ambayo ndovu hawapendi, na hiyo kwa njia hiyo pia tutakuwa tunafanya climate change adaptation tukiwa tumezingatia pia hiyo human wildlife conflict.
Gloria Musimbi, Dira ya Hope TV.